السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي أذهب الليل مظلما بقدرته وجاء بالنهار مبصرا برحمته وكساني ضياءه وأنا في نعمته. والصلاة والسلام على خير الأنام حبيب إله العالمين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين لسيما بقية الله في الأرضين. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا نبي الله، صلى الله عليك وعلى آلك المظلومين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi nikichukua fursa hii nikiwa nimepewa jukumu hili la kuleta angalau mwangaza, angalau nukta katika matukio ya Aba Abdillahi al-Husayn alayhi salam, ningetaka awalan ni ombe udhuru kwa mashekhe wote waliohudhuria bila istithna, kwamba wao ndo wana ahalia zaidi kuwa katika mimbari hii kuliko mimi, lakini kwa sababu ya sababu zifuatazo ama ifuatayo, kwamba huenda tusiwe pamoja kila wakati na ikalazimika baadhi ya siku sisi wengine tusiokuwa na tajruba tuzungumze. Kwa hivyo tumepewa nafasi hii, sio kwamba tunamiliki elimu, bali ili tuweze kujifunza tukiwa mbele ya mashekhe na tuweze kurekebishwa, ili huenda katika mustakbal tukaziba lile pengo ambalo laiti mashekhe wangekuwepo lisingepatikana. Nikiingia katika maudhui yangu ambayo nimechagua yawe ni Karbala Madrasatul Ishq al-Ilahi wa taati wa sabr. Kwa nini nimechukua unwani hii ambayo inaweza ikaonekana kwamba ni ndefu? Ni kwa sababu ukiangalia vitu hivi vyote vitatu vilivyokuja katika unwani hii ni kwamba vinapatikana katika uwanja wa Karbala. Na mimi huwa sana sana sitaki kuzungumza kuhusiana na maasumina na maimamu, kwa sababu ihata yangu, maarifa yangu kwa maimamu ni kidogo sana, na huwezi ukafanya ihata kwa kitu ambacho kimezidi akili yako. Sasa huwa najaribu kuepuka, lakini ikilazimu ndio tunaweza tukazungumzia kwa ulazima. Tukirudi katika uwanja wa Karbala ama tukiingia katika uwanja wa Karbala, zipo njia nyingi ambazo makhutaba huzitumia katika kuingia uwanja wa Karbala. Lakini mimi kabla niingie katika matukio ya Karbala, ningetaka kuja kubainisha huyu aliyekuwa Karbala ilikuwa ni nani. Sitaki kuzungumzia kwamba alikuwa ni Imam al-Hussein alayhi salam, Ibn binti Nabii sallallahu alayhi wa alihi. Hakuna asiyejua, hata wale wenye kupinga kadhia ya Karbala, kila mmoja anajua aliyekuwa Karbala ni nani. Lakini unwani yake, sio taarifa yake, unwani yake alikuwa ni nani? Tunaporudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara, baada audhu billahi minash shaitani lainir rajim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lam ma la ta'lamun. Sasa mimi sitaki kuzungumzia aya yote, nitaka kuchukua kipande cha aya kama vile wanafiki wanavyofanya katika istidlali ama usuli, anachukua tu kipande cha aya kufikia maklubi yake. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, yani hapo ni Mwenyezi Mungu na malaika, kuna binadamu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nijalie niweke katika ardhi khalifa. Taabiri ya khalifa hapa anayekusudiwa ni khalifa wa aina gani? Je, khalifa huyu ni khalifa wa watu ama ni khalifa wa Mwenyezi Mungu? Ili tufahamu kwamba khalifa huyu ni khalifa wa watu ama khalifa wa Mwenyezi Mungu, inabidi turudi katika aya inni ja'ilun wa idh qala rabbuka. Kwa hivyo huyu khalifa ni wa nani? Ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sasa ili huyu khalifa, kwa kuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, lazima awe atabeba zile sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalifa huyu lazima awe na zile sifa ambazo ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliyemtuma ni Mwenyezi Mungu na lengo alilomtumia analijua yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima huyu khalifa aliyetumwa awe na zile sifa ambazo ni za Mwenyezi Mungu. Bahthi hii mwenye kutaka labda kuisoma bitafasil zaidi arudi katika Tafsirul Amthal ya Sheikh Makarim Shirazi, aangalie katika hii aya amezungumzia huyu khalifa aliyekusudiwa ni nani. Sasa khalifa huyu lazima awe ana sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ametumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na lengo la kutumwa Ni kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima awe na zile sifa ambazo Mwenyezi Mungu anazitaka ama yuko nazo ili aweze kuwa khalifa wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo wanajeshi wakituma mwanajeshi mwenzao, wakituma jasusi kuenda katika nchi fulani, lazima ule mtu anayetumwa awe ni katika wanajeshi. Hawezi wakaokota raia njiani wakamtuma mahali. Wanatuma mtu ambaye anaendana na hali yao. Walimu wakituma mtu katika mkutano wa walimu, lazima watume mwalimu mwenzao. Hawezi wakatuma mtu ambaye haendani na ile kozi yao. Kwa hivyo tunakuta kwamba huyu aliyetuma Mwenyezi Mungu ni khalifa wa Mwenyezi Mungu na ana sifa za Mwenyezi Mungu, na lengo la huyu khalifa ni nini? Ni kutuma risala ya Mwenyezi Mungu kwa watu. Sasa khalifa huyu ni nani? Ukiangalia katika silsila Mwenyezi Mungu ameelezea katika Qur'ani, ametuma mitume na kila mtume aliyetumwa alikuwa na makhalifa wake ama alikuwa na warithi wake. Wale warithi ndio wanaitwa makhalifa. Sasa tukija katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, tunakuta kwamba wale ambao walikuwa wanahesabika ni katika makhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, mmoja wao ni nani? Ni Imam al-Hussein alaihi salam. Kwa hivyo aliyekuwa katika uwanja wa Karbala kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, Al-Hasan wal Hussein imaman qama au qaada, inakuwa Imam Hussein alaihi salam katika uwanja wa Karbala ndo ameshikilia ile mithali ya khalifatullahi fi ardhihi, ya ndo yupo katika ule uwanja wa Karbala, ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuwa mtu wa kawaida tu wa njiani aliyokotwa akaenda Karbala, ilikuwa ni khalifa wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumetambua kwamba aliyekuwa Karbala nani? Ni khalifa wa Mwenyezi Mungu. Kisha tuje katika aya hii ambayo inafuatia, ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratakum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardhawnaha ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqaumal fasiqin. Tukirudia hii aya, Mwenyezi Mungu anaelezea silsila ya vitu ambavyo mwanadamu huwa anavipenda katika maisha yake. Kisha anaelezea kwamba katika silsila hivyo ambavyo anavipenda mwanadamu, Mwenyezi Mungu anamwambia mapenzi yake yeye na mtume wake na jihadi kwa ajili yake inabidi iwe ndo yanapendwa zaidi na mwanadamu kuliko hivi ambavyo yeye anafanya nini, anavipenda. Nasema ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na makabila yenu na mali zenu ambazo mnazichuma na biashara ambazo mnahofia kufilisika na majumba ambayo mnayapenda, ahabbu ilaikum min Allahi wa rasuli, ikiwa vitu hivi ndo mnavipenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake, na jihadin fi sabilihi, na jihadi katika njia yake, basi subirini hadi pale ambapo Mwenyezi Mungu ataleta jambo lake. Anasema wallahu la yahdi alqaumal fasiqin. Sasa kwa kuwa Imamu alayhi salam ndo khalifa wa Mwenyezi Mungu, na khalifa wa Mwenyezi Mungu tumesema lazima awe na sifa zile ambazo zinaendana na Mwenyezi Mungu, na awe ndo mfano bora katika kutekeleza kila ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka, basi inabidi katika aya hii awe anamiliki vile venye Mwenyezi Mungu amesema. Yani iwe kwake yeye wa kwanza kumpenda ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mtume wake na jihadi. Na ndio maana unaona Imam Hussein alayhi salam katika uwanja wa Karbala hana wasiwasi, kwa sababu tayari yeye anamiliki yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa ali. Na haya mapenzi hauwezi ukayamiliki isipokuwa uwe na maarifa. Hauwezi ukampenda mtu usiyemjua, ama hauwezi ukapenda kitu usichokuwa na maarifa nacho. Sasa kwa kuwa yeye ni khalifa wa Mwenyezi Mungu na ndo mfano bora katika kutekeleza kinachotakikana katika hii aya, lazima awe anamiliki hivi vitu. Tukirudia katika hii aya, aya inatuambia kwamba kitu kikubwa zaidi ambacho muumini anastahili kukimiliki ni mapenzi kwa Mwenyezi Mungu, ama mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na awe tayari kupigana jihadi kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa imamu ndo wajhullah katika ardhi yake, inabidi awe anabeba hiki. Na tukirudi katika uwanja wa Karbala, tunakuta kwa kuwa imamu alikuwa anabeba hivi vitu hivi, pia maswahaba zake nao walikuwa wanabeba mfano wa vitu hivi, ama walikuwa wanavibeba vitu hivi, wa ila hakuna aliyebaki katika uwanja wa Karbala. Wote wangeondoka kama wangekuwa hawana mapenzi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakawa tayari kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitu cha kwanza muumini anachostahili kukimiliki ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kisha mtume wake, na akawa tayari kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na vitu hivi anapovimiliki muumini ndio hufikia katika yale makusudio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia. Lakini vitu hivi haviwezi vikapatikana isipokuwa kwa maarifa. Yani hubu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwezi ikawa bila maarifa. Na hubu ya Mwenyezi Mungu haiwi katika maneno tu, mtu aseme lakini isiwe katika moyo. Hubu ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika moyo. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakiwa katika moyo, athari zake ndo zinaonekana nje. Na shahid ala dhalik anasema al-Imamu Sadiq alayhi salam, alqalbu haramullah fala tuskin fi haramillah ghairullah ama ghairillah. Moyo ni haram ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa ni haramu ya Mwenyezi Mungu, basi usitie katika moyo kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inabidi mapenzi ya Mwenyezi Mungu yawe katika moyo wa kila muumini. Yakishakuwa katika moyo, ndo tunaona vitendo vyake nje. Na mfano wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wa waumini tunayaona kuanzia kwa masumini wenyewe, maimamu wenyewe. Ukifuatilia katika maneno yao tunaona kwamba kuna maneno ya kuashiria kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Hussein alayhi salamu akitoka anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilahi taraktu al-khalqa turran fi hawaka wa aitamtu li'iyala likay araka falau qatta'tani fil hubbi iraban lama mala alfuadu ila siwaka. Haya yote ni mapenzi, yani kuacha mwanadamu kuwa tayari kuiacha familia yake, mayatima, na kila mmoja atafahamu, yani kila mwenye yuko na watoto atafahamu ni jinsi gani huwa watoto wanaathiri katika moyo wa wazazi wao ama katika nyoyo za wazazi wao. Lakini uwe tayari kuwaacha watoto hawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hiyo inaonyesha mapenzi ya hali ya juu sana. Haya ni maneno ya nani? Ya Imam al-Hussein akiwa katika njia akielekea uwanja wa Karbala. Tufuatilie katika maneno ya nani katika maimamu? Ya Imam Zainul Abidin alayhi salam katika dua Abi Hamza Thumali. Anasema Imamu alayhi salam, ilahi law karantani bil asfad Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, laiti utanifunga kwa pingu mimi, lau qarantani bil asfad wa manatani saibaka min baini al ashhad, na ukaninyima riziki yako baina ya waja wako, yani ukawapa wote ukakosa kunipa mimi. Wadalalta ala fadaihi uyuna alibad, na ukatoa aibu zangu mbele ya waja wako, yani ukaniaibisha mbele ya waja wako. Wa amarta bi ila nar, na ukaniamrisha mimi kwamba nipelekwe motoni. Wa hulta baini wa baina al-abrar, na ukanitenganisha baina yangu na waja wako wema. Anasema ma qata'tu rajai mink, nisingekata tamaa kutoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Wala saraftu ta'mili lilafwi ank, wala singekata tamaa, singeondoa tamaa ya kupata msamaha kutoka kwako. Anasema wala kharaja hubbuka min qalbi, na wala mapenzi yangu kwako yasingetoka. Yani inamaanisha Imamu alayhi salam katika dhurufu zote zile Mwenyezi Mungu angempitisha, asingemtoa Mwenyezi Mungu katika moyo wake. Yani Mwenyezi Mungu ndo kitu cha kwanza kwake katika nafsi yake. Turudi katika maneno ya nani? Ya al-Imam Sadiq alayhi salam, anasema ilahi ana min hubbika jai'un la ashba, ana min hubbika dhama'anun la urwa, wa shauqahu ila man yarani wala arahu. Haya yote ni maneno ambayo yanathibitisha kwamba hawa maimamu waliishi wakiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maneno ya Imamu Amirul Mu'minin alayhi salam anasema asiyekuwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ibtalahu Allahu bihubbi ghairihi. Ndio unaona baadhi yetu tunakuwa machizi ama wenda wazimu na aidha na wanawake ama na vitu fulani, kwa sababu katika nyoyo zetu hakuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema mapenzi yake na mtume wake yawe ndo ya kwanza katika moyo wa muumini? Kwa sababu mapenzi yana rule. Wazungu wanasema love rules. Mapenzi yanatawala, yani yanafanya mtu anakuwa yuko tayari kutii katika kila kitu. Ndio maana inabidi mapenzi ya kwanza katika moyo wa mwanadamu yawe ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuangalie haya mapenzi ili kumfikia Mwenyezi Mungu na kumpenda, inahitajia uwe na maarifa na huo Mwenyezi Mungu, ila huwezi ukampenda na huna maarifa naye. Na ndio maana hata ilikuja katika Qur'ani, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, kwa sababu hawana elimu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watakuwa kwa wao kutusi Mwenyezi Mungu kitu cha kawaida. Sasa ili kuwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inabidi uwe na maarifa ya Mwenyezi Mungu ya uhakika. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Yani ikiwa mnadai kwamba mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inabidi muanze kuchukua kwa nani? Fattabi'uni, inabidi muanze kuchukua maarifa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali. Na ndio maana tunaona katika nani, katika ziyaratul jamia ambayo inasema man arada Allahu badaa bikum, yani ukiwa wewe unataka kuwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi lazima uanze kwa nani? Kwa Ahlul Bait alayhimus salam.
Tunasoma katika hii ziara ambayo inasema man arada Allahu badaa bikum, mwenye kutaka Mwenyezi Mungu anaanza kwa nani? Kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Wa man wahadaha qabla ankum, yani ukitaka kuwa na tauhidi ya uhakika inabidi uichukue tauhidi hiyo kutoka kwa nani? Kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Wa man qasadahu tawajjaha bikum, ukiwa unamkusudia kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inabidi uanze kwa nani? Kwa maasumina alayhimus salam. Sasa ukifuatilia haya yote, hawa watu waliishi na Imam al-Husaini alayhi salam na walimtambua huyu Imamu alayhi salam kwamba si muongo, na wakaelewa kwa sababu ya yale maarifa waliokuwa nayo kwamba haki iko pamoja na huyu bwana. Kwa sababu ya haya maarifa waliokuwa nayo ndo msimamo ulipatikana. Wa ila huwezi ukasubiri ukawa na subra na kitu ambacho huna maarifa nacho. Na ndio maana tunakuta katika maneno ya Nabii Musa alayhi salamu akimwambia Nabii Khidri, hal attabi'aka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, je, nikufuate ili unifundishe katika yale uliyofundishwa yenye uongofu ndani yake? Nabii Khidr alayhi salamu anamwambia wa kaifa tasbir, anamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hauwezi ukasubiri, hauwezi kuwa na subra. Wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra, utasubiri vipi na hauna maarifa ya kile chenye unasubiria? Sasa ili kupatikana subra lazima kuwe na maarifa. Na tukirudi katika uwanja wa Karbala, wale watu ama wale masahaba wa Imamu alayhi salam, Imamu akiwaambia katika ule usiku wa mwisho kwamba enyi watu, hawa watu wananitafuta mimi tu, na laiti watanipata mimi, hawana haja na mwingine asiyekuwa mimi. Na huu siku kad ghashiyakum fattakhidhuhu jamala, huu siku umewafunika, basi uchukueni kama ngamia kipando ili mtoroke. Wale watu wanamwambia hatuwezi tukafanya nini? Tukakuacha. La nukhalli ank, hatuwezi tukakuacha ya Husaini. Kwa nini? Kwa sababu wana maarifa ambayo yanafanya wao waweze kusubiri. Tukifika katika uwanja wa Karbala siku ya Ashura ya 10, ukiangalia idadi aliyokuwa nayo Imamu alayhi salam, idadi ya watu 72, na ukiangalia upande mmoja ama upande ule mwingine wa Yazid bin Muawiya kuna watu 30,000. Huwezi subiri katika hali ile wakati unashuku kwamba hapa kuna haki ama kuna batili, yani utaenda tu. Lakini wakati mwanadamu anapokuwa na yakini na maarifa tam kwamba hii ndo njia ya haki kwa maarifa yangu mimi, kwa sababu ya mapenzi, yule mtu atasimama pale na awe tayari kufanya nini? Kuuliwa. Na nitamaliza hotuba yangu kwa maneno ya baadhi ya masahaba kuonyesha mapenzi waliokuwa nayo ambayo alifanya wao wawe na subra katika hali ile ngumu. Yani wewe unajua mimi hapa sibaki, naenda kufa. Mmoja katika masahaba zake anamwambia kwamba law anni a'lam anni uqtal thumma uhrak thumma unsharu fil hawa thumma uqtal thumma uhrak thumma unsharu fil hawa yuf'al bi dhalika 70 marra ma taraktuka ya Hussein. Ikiwa mimi nitafanyiwa hivi, nitauliwa, kisha nikatokate vipande vipande, kisha nichomwe, kisha nitawanyishwe kwenye hewa, nifanyiwe hivyo kila wakati, narudishwa hai na kufanyiwa hivyo, ili nikuache wewe, siwezi nikakuache wewe Hussein. Hii ni nini? Ni kwa sababu ya mapenzi waliokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya mtume wake, na kwa sababu ya mapenzi ya mtume wake waliokuwa nao hawakuwa tayari kumwacha Imam Hussein alayhi salam kuwa peke yake, na ndio maana walikuwa tayari kusubiri, kuwa na subra kwa ajili ya jihadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.